Katika mahusiano ili penzi liweze kufika mbali na liweze kudumu lazima kuwe kuna maelewano. Yaani mwenzako anapokuambia bwana mimi hiki sikipendi, basi lazima umsikilize na wewe cha kwako ambacho kipendi umwambie, ili mwisho wa siku mviweke pembeni na vile ambavyo wote mnavipenda muweze kuenjoy maisha. Hayo ndio mahusiano bwana. Kwa hiyo ukiona unakuwa mbishi mbishi kwa mwenzako, huenda penzi lako kawa unalazimisha kwa huyo mtu, na siku akija kumpata mtu ambaye anamsikiliza, basi itabidi amfuate huyo, huenda kwako ana kitu anakihitaji. Kwa hiyo kama anakupenda na anahitaji kitu ubadilike, basi ni vizuri kubadilika ili uzidi kumfurahisha na kufanya enjoy uwepo wako na sitamani mwingine. Sasa kuna kile ambacho mke wa Baba Levo huenda amemwambia Baba Levo, bwana mimi hiki sipendi, penzi wao hawavipendi, ni pamoja na kitambi. Sasa Baba Levo kaambiwa na mke wake, bwana mimi sitaki kitambi, kitoke hicho. Kwa Baba Levo kaingia gym. Sasa vile ambavyo anavifanya huko gym ni vichekesho, yani ni vitu ambavyo ukitazama vinaweza vikakuchekesha, lakini mwisho wa siku kaona isiwe tabu bwana, mimi lazima nikomae na hakikisha namfurahisha mke wangu. Hebu tazama kile ambacho anakizungumza Baba Levo, lakini pia yeye mwenyewe anazungumza kuwa mke wake ndo kamwambia afanye hivyo. Sikiliza huyu hapa Baba Levo, then tunarejea hapa.
Wewe zitanimaliza. Niko nakufa. Mimi sitaki hayo mambo. That is very nice. Inaitwa Planet Fitness. Au sio bwana? Gymkhana hapa, viwanja vya Gymkhana. Kila kitu kipo ndani. Jasho limenitoka. Hii yote ni adhabu ya mke wangu, hataki kitambi. Fight. Oh, dakika 10 kumbe ni nyingi kutembea. Bala ameshinda kumaliza. I'm so happy. Welcome Gymkhana Planet Fitness.
Nadhani umemsikia vizuri Baba Levo akizungumza mwenyewe kitu ambacho ameambiwa na mke wake, na ndio hivyo kafata ili tu maisha mengine yaweze kuendelea. Lazima watu msikilizane. Niachie maoni yako kupitia hapa hapa Msasa. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.